Gentlemen, hit them up with this one.
Ni mwaka 2021 tuliona msanii kutokea 254 nchini Kenya Willy Paul kwanza kurusha jabs kwa msanii kutokea hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, na hiyo tu ilitokana na msanii huyo kuachia kazi inaitwa Kamata na kudai ameiba vionjo kwenye kazi yake ambayo aliachia inaitwa Nikune akiwa na msanii wa kike kutokea pale pale 254 aitwa Nadia Mukami. Na kuishia hapo, alimsema sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na mpaka akachia diss track iliyokuwa ikimhusu msanii huyo, na ikaonyesha wazi kabisa huenda msanii Willy Paul akawa amemchukia msanii Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania. Na kwa sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuzua maswali, na hiki ni kutokana na hiki ambacho amekiandika. Msanii huyu aliposti picha hii na kisha kusindikiza na caption isemayo, ninatangaza vita, nipateni April 17, ninaenda kukuzika, Simba sio Simba tena jamani. My name is Willy Paul aka Black Panther. So Black Panther ndo aka ya msanii huyu Willy Paul kutokea 254 nchini Kenya, lakini hapa kulitumia neno Simba, mashabiki wameweza kutafsiri ya kwamba huenda ni kama amemtishia Diamond Platnumz huenda kuiharibu career yake kimuziki, na ni kutokana na maneno makali ambayo ameyatumia kwamba anaenda kutangaza vita dhidi ya Simba. Tutajua ni nini ambacho alikuwa kikimaanisha msanii huyu Willy Paul. Hiyo itakuwa ni April 17, kama mtu ambaye anamzungumzia ni msanii kutokea hapa nchini Tanzania kwa kutumia AK yake, ama ni kitu kingine tu ambacho alikuwa kikimaanisha, ama hii ni stand kuweza kutengeneza tension kwa mashabiki zake kuzidi kumfuatilia vizuri. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.